Yes, leo ndio ile tarehe 28 ya mwezi wa 4 ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wengi sana, lakini pia wadau mbalimbali wa masuala ya utalii na duniani kote walikuwa wanaisubiria kwa sababu moja tu, ni uzinduzi wa The Royal Tour, tour ambayo itaenda kuleta manufaa mengi sana makubwa katika taifa letu kwa upande wa utalii na sekta nzima ya utalii. Sasa kama ilivyo ada, Mnazi TV tukaona sio mbaya, acha tukusogezee zile habari zote ambazo zinaendelea kutokea hapa katika maeneo ya AICC, mahali ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuizindua kwa mara ya kwanza Arusha, na baada ya hapa wataenda Zanzibar, lakini baada ya Zanzibar pia ni Dar es Salaam. So kwa Arusha, kaa na Mnazi TV kwa ajili ya kujua ni yapi ambayo yanaendelea huku nyumbani. Wengi waliopo hapa pia pamoja na wadau, lakini pia kuna watu ambao wako katika sekta ya utalii na wananchi wa kawaida, ila ningetamani pia tuweze kupiga nao story mmoja mmoja kuweza kusikia kwa upande wao wana yapi ambayo kidogo wanaweza kuzungumza. Kulia kwangu yuko mmoja kati ya wadau ama naweza nikasema mmoja kati ya wananchi wa Tanzania. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bana, kama kawa mzima?
Ah, mzima kabisa, fresh bana.
Mimi niko njema sana. Ulivyosikia The Royal Tour, ulipata nini kichwani kwako kwanza?
Jamani. Kwanza niliposikia The Royal Tour nilikuwa nimeisikia ikiambatana na maana yake ni nini? Kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kuvaa njuga na kutangaza vivutio vyetu. Kwa hiyo hii ikanipa hamasa kubwa sana kwamba kuna nchi nyingine wanajua Mlima Kilimanjaro uko Kenya. Kwa hiyo yeye akiwa kama kiongozi wa nchi imekuwa ni kitu kikubwa sana, maana anaangaliwa zaidi. Kwa hiyo ameweza kuitangaza nchi yetu vizuri na kutambulisha vivutio vyetu vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana.
Kwa muda kama takriban mwaka mmoja nyuma kulikuwa na kilio sana katika sekta ya utalii nchini kutokana na janga la COVID-19. Wewe labda ni mmoja kati ya wadau ambao wanahusika na mambo ya tourism.
Ya ndio, mimi ni mdau unaohusika na mambo ya tourism. Kama mimi kama Mr. Kilimanjaro, kiukweli kipindi cha nyuma kulikuwa pana ugumu kwenye masuala ya utalii. Na hii imesababishwa na hii COVID na pia awareness. Lakini sisi tumekuwa tuna bahati kwa sababu nchi yetu hatujaifungia. Hatujafanya lockdown. Kwa hiyo ile imesaidia pia kutangaza nchi yetu kwamba ni nchi salama, na unaona kama hivi janga la corona, la COVID, I mean, uviko 19 na hizi zingine zilizofuatia, serikali yetu imejitahidi kupambana nayo. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa kubwa sana kwetu kwa sababu tunaonekana ni sehemu salama. Ya, pamoja na hii Royal Tour inakuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Baada ya Royal Tour una matumaini gani kwa sekta ya utalii nchini?
Baada ya Royal Tour kwenye sekta ya utalii inamaanisha kwamba sisi ndo leading. Dunia nzima hakuna nchi ambayo inaongoza kwenye swala la utalii zaidi ya hii nchi yetu. Ni kwa sababu tu tulikuwa hatujatangaza nchi yetu vizuri. Kwa sababu ukiangalia vitu vikubwa vyote viko Tanzania. Ziwa Victoria ndio ziwa kubwa liko Tanzania, lapeleka maji hadi Misri kule. Ukiangalia mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu kuliko yote uko Tanzania. Ngorongoro binadamu anaishi na wanyama iko Tanzania. Waterfalls kubwa ziko Tanzania. Mbuga za wanyama ziko Tanzania. Hadi wengine wanasema kwamba hata wanyama ambao wako huku pengine huenda ndio wale walioshuka kwenye safina ya Nuhu.
Watu wanasema Mama Samia ameupiga mwingi sana.
Ameupiga mwingi sana mama, kwa kweli ameupiga mwingi sana. Maanake kipindi cha nyuma tunakumbuka wakina Kigwangalla walikuwa wanajitahidi kutangaza utalii wetu, lakini ulikuwa ufiki hapo. Walijitahidi kupiga hatua na kujenga awareness. Unaona kipindi kile Waziri Kigwangalla alijitahidi, unaona watu wakaanza kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo utalii wa ndani kwa sasa hivi umefanikiwa kwa kiwango kikubwa na tunategemea matarajio makubwa sana kwenye utalii wa kimataifa.
Bana sawa, bado tuko mtaani hapa AICC na ni live kabisa, ikiwa ni uzinduzi wa The Royal Tour. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akiwa bado hajawasili maeneo haya, ila ni leo na ni muda huu, muda sio mrefu tunapiga story na wadau, lakini pia wananchi mbalimbali ambao wamefika eneo hili. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Omar Ramadhani.
Omari Ramadhani. Ulivyosikia Royal Tour ama umekuja hapa leo kwa dhumuni gani?
Wazumuni kumwangalia Mama Samia.
Umekuja kumshuhudia Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yes.
Katika sekta ya utalii ukisikia, umeshawahi kutembelea labda moja kati ya mbuga za wanyama Tanzania?
Hapana.
Hujawahi kutembelea kivutio chochote cha watalii?
Ndio.
Baada ya hii Royal Tour launching, una lipi ambalo unaweza kuwaambia vijana wenzako labda?
Sina hata la kuambia kweli.
Una mpango labda siku moja unatamani kutembelea mbuga yoyote?
Ndio.
Unatamani kwenda wapi wewe?
Ngorongoro.
Unatamani kutembelea Ngorongoro. Ah, yeah. Eh bana sawa, asante sana, karibu pia. Hivyo tu, wapo wengi sana wadau na tunaendelea kupiga nao story mmoja baada ya mwingine. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe, comment and share habari zote ambazo unazipata kwenye Mnazi TV.